Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa kutuwezesha, kutufanikisha mpaka tulipofika siku ya leo, baada ya siku ya Jumanne usiku kupata ushindi mzuri safi wa magoli 2 dhidi ya Mbao. Tunaelekea Jumapili ya Dar es Salaam na Tanzania nzima, shughuli zote kwa muda zinapisha mchezo mmoja tu ambao unaitikisa jiji, unaitikisa Tanzania, inaitikisa bara la Afrika. Ni mchezo wetu sisi Young Africans dhidi ya wao wenzetu. Kwa hiyo mashabiki, wanachama, wapenzi na wapenda soka zuri, wapenda mpira mzuri, wapenda kuona kile kitu kizuri, tunawaalika kwa moyo mkunjufu usiokuwa na hila wala hofu kuja uwanja wa Taifa, kuja kuona burdan ya mpira mzuri usio na makando kando baina yetu sisi na wenzetu Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki, vaa upendeze, vaa jezi yako ambayo imeingia katika the special discount ya shilingi 20,000 ambayo inapatikana makao makuu ya Young Africans na maduka yote pendwa kuanzia GSM Msasani, GSM Pugu, GSM Auro Mall na maduka yote hata Mlimani City kuanzia Max Anta na maduka mengine ambayo yako recommended. Na ukiwa umepata jezi yako nzuri brand chapa GSM, sasa tembea kifua mbele, vimba Dar es Salaam kwamba bila makando kando. Geuka mwambie mwenzako bila makando kando, sisi hatufungwi bila makando kando. Kikubwa tujazane uwanjani, tuje tufurahie mpira mzuri, tuangalie namna ya kusogeza soka letu na watu wafurahie kile ambacho wanakitamani kukiona kwa Young Africans. Wanaotamani kumuona Bernard Morrison akipanda mpira, wanaotamani kumuona Mapinduzi Balama kipenseli na mashuti ya kufanya mji kuzizima, wanaotamani kumuona Haruna Hakizima na Niyonzima, unatamani kumuona Metacha Mnata au fundi Juma Abduli Mnyamani, au unatamani kuona pasi za maudhi kutoka kwa kijana wa Kizanzibari Faisal Salum Toto, Fei Toto, fundi wa mpira, na kualika Jumapili saa 11 alasiri uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Insha Allah, mwana Yanga, tembea, vimba, ringa, jitambe, sema sisi bila makando kando hatufungwi. Tukutane Taifa, tuone kile ambacho tunakwenda kukifanya kwa kiingilio cha shilingi 30,000 VVIP na shilingi 20,000 daraja la pili na shilingi 10,000 na 7,000 kwa viti vile vingine vya mzunguko. Kwa hiyo hii tunatoa angalizo na chagizo la kusema kwamba mchezo wetu unakwenda kuwa ni ishara njema ya kuwepo kwa kiongozi mkubwa wa soka barani Afrika, na sisi tutaupokea ugeni huo huku tukiwa tunatabasamu. Kikubwa zaidi, tunatamani kuona mashabiki mnakuja, mashabiki mnajazana, mashabiki mnaishangilia Young Africans Sports Club kwa amani na imani. Sisi timu yetu ndio inayojenga historia ya nchi hii. Sisi timu yetu ndio inayofanya ukitembea sasa hivi hulindwi, hufukuzwi, hufuatwi kuomba tozo ya kichwa. Ni Young Africans pekee. Mashabiki, wanachama, wape salamu, waambie kabisa kwamba chama la wananchi, timu ya kujigamba ya wananchi inashuka dimbani. Mwambie mwenzako bila makando kando hatufungwi.
Pia alafu tuwaulize wale ndugu zetu kwamba tarehe 8 wataiweza Yanga. Yes.
Muulize kivipi?
Si mpira mchezo wa wazi. Sisi mechi hizi ambazo tulikuwa tumekosa matokeo, unaona kabisa timu sio kama haichezi, inacheza, ila ni matokeo, ni mpira. Hata mashabiki, wanachama na wote ambao wanazunguka lazima wajue kabisa sio kama tunatamani kukosa matokeo, tunatamani yale matokeo tuyapate ili twende mbele, tusonge, tuwe kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo kwa mechi ya leo, alhamdulillah, with the players did their job, na hususan pale ambapo Mwalimu Luke Emails, Raido Burden pamoja na Boniface Mkwasa Master walipomwambia Tarik Seif Kiakala pumzika, aingie Ditram Nchimbi. Kwa hiyo proper substitution at the right time imeweza kuleta, na hata Mobanka alipoingia unaona kabisa mipira inaanza kwenda. Kwa hiyo tunashukuru kwa matokeo ya leo na alhamdulillah. Kikubwa Jumanne tunakutana, na baada ya Jumanne sasa tunakwenda tarehe 8. Ila nataka niwape salamu moja. Tunaomba mpira uchezeshwe kwa haki, alafu tutajua mshindi sahihi.
Mbona kama ushaanza kutia kama ushaanza kuhofia hivi?
Sijawahi kuhofia. Kwa bahati mbaya, kama utakuwa unanijua vizuri, mimi sijawahi kuumbwa na hofu. Na al-khawfu min al-jalil tu, hofu ya Mungu, kitu kingine sina. Na hii ni mipira tu ambao unaweza ukasikia hivi na mara vile, lakini sisi wenyewe tunajua kabisa kwamba mpira mchezo wa makosa, mpira mchezo wa matokeo, na watu wanapoyapata wanafurahi na wanapokosa tunasononeka. Ingawaje katika mechi sisi tokea tulipofungwa mechi zile mbili hatujafungwa tena. Kwa hiyo lazima ujue kabisa timu yetu ina perform, kinachokosekana ni yale matokeo. Na Mungu akijalia na naamini mchezo ujao tutashinda, na hata mchezo wa tarehe 8 pia tutawafunga insha Allah, tutawafunga Simba, tutawafunga. Naamini hilo.
Nugaz, pengine ile hamasa ya Jerry Muro ndio imesaidia kupatikana kwa ushindi.
Ushindi ni ushindi tu, na watu sio kama walikuwa hawataki kushinda, ni matokeo. Na wanapokuja mwenzenu akichagiza mnampa nafasi, kwa sababu Yanga sisi sio timu ya mabwanyenye, timu ya watu wawili, timu ambayo watu wakae miaka 9 miaka 10 kwenye uongozi. No, haiko hivyo. We are Young Africans, timu ya wananchi. Yes.
Nakumbuka kidogo kipindi cha nyuma wakati Morrison alipoanza kufanya zile mbwembwe, Mwalimu Luka alionekana kama akasema siwezi kuona mchezaji akifanya vitu vile nikafurahia. Lakini leo hii tumeona karibu ni timu nzima inapiga pasi lakini ikaanza kutia njonjo, ndo tuseme ndo staili mpya mpira wa Yanga kwa sasa hivi au?
Shibobo mpaka kaipiga Saidi Juma makapu leo. Kwa hiyo unagundua kabisa ni mpira na watu wanatamani kuona vile na that's another package ya promotion kwa ajili ya mchezo ujao. Kwa hiyo wataziona nyingi hizi kuanzia sasa, na hizi zitapigwa zaidi tarehe 8. Kwa hiyo watu wanatakiwa waje waone mzigo kama huu live, umuone Bernard Morrison akifanya vile, na pia wamuone mtu mwingine mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Yanga wapo wengi wamefanya leo, mpaka Saidi Juma Makapu kafanya vile.
Mashabiki wametaka paka vigilio vizidi hivi kidogo.
Wape salamu. Asante.
Mchezo huu wa leo na vipi sasa kuelekea mechi yenu na watani wenu Yanga hiyo tarehe 8, mnaenda kwenye mchezo huo mkiwa na hali gani?
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kucheza mchezo uliokuwa mgumu zaidi na tumeweza kucheza na timu nzuri. Ukiangalia performance yao sasa hivi wako nafasi ya pili na tumeweza kupata pointi 3, tunashukuru Mungu, lakini tunarudi tunaenda kujiandaa na mchezo uliokuwa mkubwa zaidi na tunaenda kujiandaa vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Okay. Performance sasa ya wachezaji wenu wa Simba unaionaje?
Kila mchezaji sasa hivi yuko vizuri na ukizingatia tunaenda kumsikiliza mwalimu katika maandalizi ya mchezo unaokuja ili nini tuweze kukifanya tuweze kupata pointi 3.
Shomari Kapombe, mnaelekea katika game ya Simba na Yanga, umekuwa mchezaji ambaye kiwango chako kimepanda sana kwa sasa hivi. Nini siri kwanza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili nashukuru familia yangu kuweza kunisupport kitu ninachofanya na wanapenda kitu ninachofanya, na pia mashabiki wangu wananipa nguvu zaidi kuona kitu ninachofanya na wanapenda kitu ninachokifanya.
Ni wakati sahihi sasa kubadili mawazo angalau uje kuitumikia timu ya taifa huko mbele, unafikiria hilo?
Bado kwanza kwa sababu kama nilivyotangulia awali, kwa hiyo naendelea kufanya ambacho naweza kukifanya ili kuweza kuisaidia timu yangu.
Ulionekana kama umeumia hivi, ikaleta hofu kwa mashabiki kidogo kuelekea mechi kubwa wiki Jumapili hapo. Unawatoa hofu nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wasiwe na hofu yoyote, mimi niko fresh. Nilipata tu maumivu madogo madogo kwa sababu aliweza kunikanyaga kwenye mkono na nashukuru Mwenyezi Mungu niko fresh.
Tuelekee tuzungumzie game ya Jumapili. Nini huaga kinakuwa kwa kwenu nyinyi wachezaji, yani ile ukubwa wa game, tension, watu wengi, nini huwa kichwani kwenu pale?
Game inayokuja ni kama game nyingine kwa sababu wote tuko katika ligi na ukiangalia kwamba wao wako nafasi ya 3, sisi tuko nafasi ya kwanza. Kikubwa sisi tunaenda kufanya maandalizi ili kuweza kuendeleza ushindi wetu.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naomba waje kwa wingi katika mchezo huo. Support yao ya kila siku wanaotupa inatupa nguvu, na nawaomba sana siku hiyo waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kutupa support, tuwape kitu wanachokipenda.
Shomari, asante sana.
Asante.
We can all agree that first 45 minutes we created a lot of tempo on the ball, even in pressure. I saw a very good first 45 minutes with movement, passing, modern football. Second half we could not create the same passing speed. I think because We had only 2 days recovery and Azam had 1 day more. But we showed second half that we could fight to win also, that we don't only have technical skills, but we can also on the physical and mental part win a game. I'm very happy that Kagere scored the goal again after a few games without. And I think today we also saw a good Manula who saved us 2-3 times with a good stop. So overall, with 1 day less recovery, very happy, and a compliment for my team with all the work ethic and the work energy they have put in today. A very good technical first half, a very good mental, physical second half. And now we have 3 days to prepare Sunday. And I think we go back to camp with a smile after taking 3 points, and we're going to prepare well for Sunday. I don't think we have the time to go abroad. Flying costs energy, flying takes energy out of the body. I think we're always on the same spot to go in camp, so I think it will be the same. Tactical, not really, but I think a heavy pitch like this takes more energy to play football because it's heavy. Maybe that's the second reason why second half we could not create the same ball speed of passing speed. But in the end, on this pitch you also need technical skills to play good football, and I think we showed this the first 45 minutes. No, there was, we played cup 1 week ago, far away, and there he got some knocks on the ankles and some everywhere, in fact. So he's coming back from that. Today we prepared him for 30 minutes and he did very well. So we see the next days what his status will be on Sunday.